Na huyo ni kazini kwangu kuna kazi ya Shomari Kibwana katika kiwango bora sana, mmoja wa wachezaji wenye uwezo mkubwa pia kulisakata kabumbu. Ni Koplo Baka Ibrahim Zanzibar Greatest, lakini ni fullback hatari. Kibaba yake Nixon yupo pia hapa Mkude, of course Jonas Gerard Mkude, Bubakari Komen, lakini pia Duke Abuya anaonekana katika msafara huu wa wachezaji wa Young Africans ambao wanakwenda kambini kujiandaa na mchezo mgumu, mchezo of course mchezo wa kipekee dhidi ya of course Kagera Sugar. Ni saa pasi na shaka inakwenda kuwa ni mechi ambayo ni decisive match, ni mechi ya maamuzi, mechi ya kipekee, mechi ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Maafande wanampa dole, maafande wanampa tano na kongore Prince Mpumelelo Dube kwa uwezo ambao amekuwa akionyesha. Ni matumaini ya wanayanga, matumaini ya wanajangwani, lakini pia of course tunatambua vyema juu ya namna ambavyo Dube amekuwa akipitia wakati mgumu. Ni mmoja kati ya nyota ambao wamefanya kazi kubwa sana ili kuweza kuregain confidence yake. Nyota mwenye uwezo mkubwa, fantastic player, wonderful player, ana kiwango kikubwa na uwezo mkubwa, na huyo ni Clement Mzize Walidi. Nyuma yake yupo Khalid Aucho, pembeni yake yupo Shadrack Boka. Ni nyota hao wanaotengeneza kikosi hadhimu, kikosi cha mauaji cha Young Africans, kikosi ambacho kifanya masiara Stephen Aziz Ki na kunyoosha, kikosi ambacho ukilala kidogo tu ukisinzia, hapana shaka Pacome Zouzoua na kunyoosha, na ukifanya mzaa basi yupo na mwamba mmalizaji mwenyewe Kennedy Musonda, na huyu ni Kibwana Shomari akiwa nyuma yake mmoja kati ya technical bench of course yuko hapo, lakini pia kapteni Mwamnyeto kuhakikisha kampeni za Young Africans kuchukua pointi tatu muhimu zinaimarika na zinaendelea kwa bora zaidi. Naam, Khalid Aucho yupo pia, bwana mdogo kutokea Yanga B, lakini pia Duke Abuya, Pacome Zouzoua na of course daktari wa Young Africans Clement Walidi Mzize, Farid Mussa Mariki, Kamena Bubakar.